Tuwashajiisha watoto wetu, tuwashajiisheni watoto wa hadhara zetu zinazofanywa sasa hivi. Kina mama nyingi zinakuwa za sisi tu watu wazima. Wale watoto wetu na vijana wetu tunawacha majumbani, lini wataweza kumpenda na kumadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Angalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, adibu auladakum ala thalathi khisal, waadibisheni, wafundisheni adabu watoto wenu, wasomesheni mambo mangapi? Matatu. La kwanza, hubbi nabiyikum, kumpenda mtume wenu. Watampenda saa ngapi? Watoto hawezi kukaa hivi ukawatolea tu mawaidha akakusikiliza akafahamu. Watoto wanataka kasaidi kama hivi, wacheze, ndio watafahamu, ndio wataingia katika mapenzi katika nyoyo zao. Leo watoto tumewachia kufanya vitu kama hivi. Sasa kila mtoto Zuchu na Diamond yumo katika vifua vyao. Hakuna mtoto asiyojua. Wewe ukimwona mtoto sasa hivi anaimba na anacheza utashangaa akasikia wapi. Lakini hawa ndio vijana wetu, na kwa sababu tumeyapoteza haya tukayaacha, sasa wamejiingiza katika makundi mengine hatarishi, na ndio maana leo majanga mengi yanatokea katika jamii zetu. Kina mama tubadilikeni, sisi ndio wazazi, sisi ndio walezi, tuwafundishe watoto wetu malezi mema ili wapate manufaa ya dunia na akhera.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.